Maneno ya Mungu ndio ukweli wangu natakikana nikupe.
Gere keta tesi kalama de hagiga tai talela.
Yes, sisi wote ni wanadamu.
Anna kulu insan.
Mwanadamu anaweza akakosea.
Insan bamulu galat.
Hata kuwe Yesu alipokuwa duniani alikataa, akasema mimi si mwalimu mwema kwa sababu niko chini ya jua, naweza nikapitiwa, na nitakapopitiwa nitaonekana ni mwongo nikisema mimi ni mwema, lakini kwa sababu niko duniani mimi si mwema.
Jamani Yesu kan fi dunia waba. Wo gali ana ma muderis ta kwes. Asan ana fi tehti Jaman ana gi wasulu gi futu. Baina ana gali kidib kan ana kelem ana kwes. Asan ana fi dunia ana ma jol al kwes.
Aliye mwema ni aliye juu.
Al kwes de al fok.
Nitakapokuwa mbinguni kwa Baba ndiko nitaonekana mwema, lakini kwa sababu natembea duniani bado mimi si mwema.
Kana kan sama le Rabba. Ya wana ga ina ana kwes. Asan ana bidor fi dunia. Lisa ana ma jol kidib.
Naweza nikakosea, inabidi niombe msamaha.
O Yesu kana mulu galat. Yala kana amulu musa.
Naweza nikakosea, inabidi nitengeneze njia zangu.
Yesu amulu galat. Yala karana sala sika tai.
Naweza nikakosea, inabidi nijue njia ya msalaba iko wapi.
Ana ba amulu galat. Kere na arfu gale sika ta salaba wen.
Naweza nikakosea, inabidi nijue ni wapi nikimbilie ili nipate msamaha.
Ana amulu galat. Kere na arfu wen karana jere asan ana biligo musaada.
Lakini mimi ninapokosea, kwa sababu mimi ni baba wa nyumba yangu, naambia mke wangu hakuna kenye utaongea.
Jaman ana amulu galat. Asan ana jol ta jua tai. Ana bi kelem gali ita ma bagder onusu mara tai.
Mimi nimesema, haleluya, mimi nimesema, nimesema, mimi ndio mume wako.
Ana kelem. Amen. Ana kelem. Ana kelem. Ana ya rajil taki.
Mama Sara, funga mdomo, sitaki wa kuongea kwa sababu mimi ni baba wa nyumba.
Goful gashma taki. Ana ma der kete. Asan ana ya baba tai.
Nakwambia niko napotea bila kujua, kwa sababu yawezekana huyu mama ana neno moja la kuchangia.
Ana gi waduru. Asan bikun mama de kan indu kalam.
Yawezekana katika mdomo wake, katika ulimi wake muna neno moja ya kuniokoa, lakini kwa sababu najifanya kichwa ngumu, nitapotea bila kujua.
Bikun fi lisan to. Fi lisan to. Fi kelima wahid gana. Asan ana barfu rasi gawi. Ana bi waduru.
Nitafikiria bado nasimamia nyumba yangu, kumbe sisimamie nyumba yangu.
Ana bi fikir gal ana gokif asan jua tai. Tara kun ana ma
Katika maisha huwa nasema kila siku, afadhali watu wakuheshimie,
Fi haya ana bi kelem yom. Aker nas kede ihtiram ita.
watu wasikuogope.
Kede umon ma kafu ita.
Wachungaji wenzangu, afadhali waumini tunaowaongoza watuheshimie,
Esei. Aker kede umon ihtiram ina.
lakini wasituogope.
Kede umon ma kafu ina.
Kuna kuogopa na kuheshimia.
Fi ihtiram o fi kwaf.
Heshima ni kitu kenye mtu anakupa saa zote, na ule mtu hata kuongelea neno mbaya, na ule mtu hatafungua ulimi wako kwa ajili yako.
Ihtiram. Ihtiram de aja al Rabuna bi wori le ita ai zaman. O Rabuna bi fata lisan taki asan ita.
Hiyo ni heshima.
De ya ihtiram.
Na ule mtu anapokuona kupitia heshima anakupea, anaweza akakupa njia kwa sababu anakuheshimu.
O jol bi ayin ita. Fi ihtiram al bi wodi. O bi wodi le ita sika. Asan o gi ihtaram ita.
Lakini kama ni kukuogopa, anapokuona tu unatokea kule, amani huyu mwenye anakuja tayari woga unaingia ndani mwake.
Kana o gi kafu ita. Kana o ayin ita gi ja minak. Ya de kalma Kalas.
Hiyo si heshima.
Kwaf gi dakalo. De ma ihtiram.
Hata ungeliongea na mbingu zifunguke, hata kama ule mtu atayapokea maneno, lakini ndani mwake mna woga, ndani mwake mna woga.
Sala kun ita wonusu. Sala kun jol weri le ita kalam. Fi dakilu o fi kwaf. Fi kwaf fi dakilu.
Inabidi tufunze watu at least watuheshimu, lakini wasituogope.
Dero. Kede na derisu nas. Kede umon ihtaram ina. Kede umon ma kafu ina.
Musa, taifa aliongoza, hakuna mwenye alimuogopa.
Musa. Ma fi jol kan gi kafu.
Ndio kwa maana watu walikuwa wanamkimbilia.
Asan nas kulu kan gi jere lo.
Musa, imekuwaje leo?
Alela kan kef?
Tunakusubiri, nini mbaya na wewe?
Ita sunu batal leta?
Kwa sababu hawakukuwa na woga na Musa, walimheshimia.
Asan umon kan ma bi kafu Musa. Umon kan gi ihtaram.
Lakini watu wanaponikujia na woga,
Lakin jaman umon kan mala be kwaf, ana bi wori ita.
acha nikwambie ndugu mpendwa, sijengi picha yote.
Ma bi jib haja tani.
Hivi niko nakufunza maneno yenye ilikuwa ya tariki moja, ndio niko nakupatia.
Ana gi deresu. Ana gi deresu kalam al kan fi.
Mwaka huu ningelikwambia tembea na Yesu,
Ana kan bi kelem sena de toru be Yesu.
wana wa nyumba yako wasikuogope, watoto wako wasikuogope, watoto wako wasikukimbie, watoto wakuheshimu kupitia ukweli unaozungumza na watoto wako.
Nas ta beta kede ma kafu ita. Iyal taki kede ma kafu ita. Iyal taki kede ma jere min ita. Iyal kede ihtaram ita asan hagiga ita bi wori lomon.
Ukiwa mama mwongo ndani ya nyumba, hakuna mtu mwenye atakuogopa.
Kan ita mama kidib fi jua, ma fi jol bi kafu ita.
Ukiwa mama mwongo ndani ya nyumba, watoto wako watachukua kila kitu ni kawaida, lakini watoto wasichukue mambo ni kawaida, lakini wachukue inajenga.
Kan ita jol kadab fi jua, iyal taki bi sil hajat kulu gali de bes. Kede iyal ma sil hajat gali bes kan sakit. Kede umon abinu.
Watoto wasichukue unayoongea ni kawaida, wakuchukulia yanajenga.
Kede umon ma sil hajat ita gonusu gali bes.
Mwaka huu tengeneza kujenga na nyumba yako.
Sena de kede ita sala jua taki.
Mwaka huu tengeneza kujenga na waumini wako.
Kede ita sala.
Mwaka huu tengeneza kujenga na kanisa, na Mungu atatengeneza jambo kwa ajili ya maisha yako.
Kede ita abinu be kanisa. Rabuna bi sala hajat fi haya taki.
Bwana anapokuambia nimekubariki,
Rabuna kan kelem ana barek ita.
Bwana anapokuambia mwaka huu ni mwaka wako wa baraka.
Ali sena de sena taki ta baraka.